Unapaswa kujua kwamba swala la kujenga tabia ni wajibu wako. Kazi yako wewe ni kuexercise tabia njema ambazo tayari Mungu ameziweka ndani yako. Kazi yako wewe ni kuhakikisha unapambana kila tabia moja baada ya nyingine. Unaangalia kabisa, unajipima, unasema kweli Mungu, mimi mbona kama sio mvumilivu? Nitaweza ndoa kweli? Sitaweza ndoa kama sio mvumilivu. Kwa hiyo sasa unakuta mwingine umri unaweza ukawa una tabia ya uongo uongo. Unajua kuna mtu yani anajisikia tu kusema uongo. Yani kwenye sentensi yoyote hata kama hakukuhitajika kudanganya, yeye anajisikia tu aongezee tu ka uongo, yani hata kadogo tu kwa mbali. Sasa ukishajiona hivyo, unatakiwa ufanyie kazi iko kitu kiondoke, uanze kufanya maamuzi ya kusema kweli. Na swala la tabia ni kitu ambacho ni cha mwendelezo. Hata ukishaingia kwenye ndoa, usiseme kwamba sasa hapa mimi niko vizuri. Endelea kujipima, endelea kujitathmini, utagundua kwamba kuna maeneo pia ya kuyarekebisha.
Ningetumia neno la Kiingereza, you are obligated to build character. Unadaiwa kujenga tabia kama unataka kesho ya baraka. Hebu andika hiyo point. Unadaiwa. Unadaiwa kujenga tabia. Ndicho alichokuwa nakisema mama. Kama unataka kesho nzuri ya baraka, ni deni unadaiwa. Kwa maana kesho yako inakudai tabia nzuri. Alafu point nyingine, unawajibika kujenga tabia nzuri kama unataka kesho nzuri. Unataka watu waje? Unataka watu waambiane kwa habari yako. Bwana, ukimpata fulani, hey, hey, hapo umeshamaliza. Nataka watu wapeane taarifa, unadaiwa. Kwa sababu mama alichokuwa nakisema ile kwamba mimi nilizaliwa hivi. Listen, vitu na watu wazuri watakukataa because good characters are like magnet. Yaani tabia nzuri njema ni kama usumaku, inaweza kuvuta vitu vyenye sifa ya kwake, sawa? Unataka mtu sahihi aje kwenye maisha yako, lazima uwe busy kujenga tabia. Unajibuje watu? Unaitikiaje kwenye mambo? Unaonekanaje mbele za watu? Yaani ni muhimu sana. Watu usione unamjibu mtu mmoja ukafikiri yuko peke yake. Unapomjibu mmoja ujue kuna watu zaidi ya 20 nyuma yake. Utakuja kuamini ya kwamba siku moja anapaswa kusemea mahali fulani. Na kwa vile ulivyomjibu ataenda kumwambia yule mtu kwa tahadhari fulani, uwe makini. Mimi niishie hapo. Tokea hapo na yule mtu anakuwa na maswali. Tabia ni jambo la muhimu sana. Kuna mtu mmoja niliwahi kwenye daladala tukiwa, unajua zile daladala za Dar es Salaam ukizima breki kwa haraka, nikamwangukia bwana. Nikamwangukia, nilikuwa sijashikilia vizuri ile chuma. Aisee, alinitukana. Yaani zile samani nilisema zaidi ya 5, jamani elewi. Naambia samani nilikuwa sijashika vizuri. Watu wengine hawajiheshimu. Unaniangushikiaje mimi? Nikasema, nikapata changamoto sana na yule mtu. So kuna watu wengine wanavyoitikia hivyo, wanavyoreact hivyo, hujui una react mbele ya, unaweza kumjibu vibaya mume wako anayekuja, unaweza kumtukana mume wako anayekuja. Character is very important. And how do you build a character? Unawezaje kujenga tabia? Just in summary, unajenga tabia kwa uchaguzi. Yaani unachagua kujenga tabia. Unaweza kuchagua kuwa mjanja na unaweza kuchagua kuwa mtu mwema mwenye tabia njema. It's by choice. Sometimes not only choice, sacrifice.
Kwa kufanya maamuzi ya kujidhabihu. Simepata pointi yangu, eh? Unajenga tabia kwa kufanya maamuzi ya kujidhabihu.